MeTV. MeTV TZ Online.
Kama kamanda wa polisi wa mkoa Mjini Magharibi, tumechukua tahadhari zote kuhusiana na hili gonjwa la corona, kama ambavyo serikali imeshatoa maelekezo na tahadhari mbalimbali, lakini na sisi kama jeshi la polisi tunafuata maelekezo hayo kuhakikisha kwamba tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huo tumeshazichukua, ni pamoja na kuwa na vifaa kwa maana ya kwamba ya vifaa vya kunawa katika vituo vyote vya polisi, na kama ambavyo mnavyoona kwenye kituo kikuu cha polisi hapa Madema, ya watu kabla ya kuingia kuendelea kupata huduma wananawa mikono pamoja na sabuni au hizo sanitizer hapo. Lakini vile vile tunaendelea kutoa elimu kwa askari pamoja na familia zao ili waweze kuwa na tahadhari, lakini pia kufuata maelekezo yote ya serikali ambayo ya kukataza mikusanyiko, kukataza katika vitendo ambavyo vinaweza vikachangia kutokea au kupata maambukizi haya ya ugonjwa huo. Na hili ni tatizo kubwa la dunia nzima. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anachukua tahadhari za hali ya juu. Lakini vile vile mimi niseme kama kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi, tutasimamia maelekezo yote ambayo yamesha kutolewa na serikali, kwa maana ya kwamba kwa yule ambaye tutabaini anapotosha umma kwa kutumia mitandao ya kijamii au kwa namna yoyote ile, sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi tutachukua hatua. Lakini vile vile kama ambavyo sasa hivi kuna wananchi wameanza kupandisha bei hovyo za bidhaa, kufanya ulanguzi na kadhalika. Kwa hiyo tutashirikiana na mamlaka zinazohusiana na mambo ya biashara na nini ili kuhakikisha kwamba wananchi hawahujumiwi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, lakini pamoja na kusimamia maelekezo yote, lakini pia kuweza kutoa ulinzi katika hoteli zile ambazo wale ambao watawekwa kwa ajili ya karantini, kuangalia kwamba hali zao zinakwendaje. Kwa hiyo sisi tumeshajipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Mimi niseme tu wananchi kwanza watambue hili ni janga kubwa ambalo kila mmoja ana wajibu wa kulipa umuhimu wa kipekee kwa kuchukua tahadhari kama ambavyo imekuwa ikielezwa na viongozi mbalimbali, kama maelekezo ambavyo yameshatolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, Waziri Mkuu na viongozi wengine wote wakuu wa nchi hii. Kwa hiyo naamini kila mmoja akiyazingatia hayo tutaweza kushinda tatizo hili. Lakini vile vile mimi niseme watu wa vyombo vya usafiri hasa ya magari ya abiria, daladala na mengineyo, nao pia wazingatie kutokujaza abiria zaidi ya kiwango kile ambacho kimekubaliwa, ile seating capacity. Kama gari lake ni la abiria 20, basi wawe ni hao 20 na si zaidi ya hapo, wala sisimamishe. Sababu hayo ni moja ya mambo ambayo serikali imekataza, kuzidisha abiria na mengineyo na kuepukana na misongamano ambayo haitakiwi. Lakini pia mikusanyiko isiyokuwa na lazima imeshazuiliwa. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi hatutasita kuchukua hatua za kisheria kwa wale ambao watakuwa wanakaidi maelekezo hayo ambayo yametolewa na serikali.
Kwa habari za kisiasa, za kijamii na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya MeTVTZ Online.